Tunapofikiri juu ya swala la uchangiaji wa damu, wakati mwingine kama mtu hujapita katika tatizo la kuhitaji damu, unaweza usilione umuhimu wake. Lakini kama utapata nafasi ya kutembelea katika hospitali, ukakuta watu wakilia ambao wamepata ajali, damu nyingi ikamwagika, kina mama wamejifungua, damu nyingi ikamwagika, au kupungukiwa damu kwa sababu kadha wa kadha, utaelewa umuhimu wa zoezi hili ambalo viongozi wa dini tunakwenda kuliendesha tarehe 20 mwezi wa kwanza 2024 katika ukumbi wa mkuu wa mkoa. Ningelipenda kuhamasisha viongozi wenzangu wa dini, mababa askofu, wachungaji, wainjilisti, makatekista, mapadri, mashehe, maimamu na watu wengine wote, ningelipenda kuhamasisha tushiriki pamoja katika hilo zoezi la tarehe 20 mwezi huu wa kwanza 2023 24 katika ukumbi wa mkuu wa mkoa kuanzia saa 3 asubuhi. Tunamshukuru sana mkuu wetu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella kwamba ameridhia kushiriki pamoja na viongozi wa dini katika zoezi hili la uchangiaji damu. Mkuu wetu wa mkoa amekuwa baraka kwa kushiriki katika maeneo mbalimbali. Arusha tuna maendeleo makubwa, na katika maendeleo makubwa ya mkoa wa Arusha huwezi kuyataja maendeleo ya mkoa wa Arusha ukaacha kumtaja Mheshimiwa John Mongella. Ninaomba maaskofu, naomba wachungaji, naomba viongozi, naomba mashehe, maimamu, tarehe 20 mwezi wa kwanza 2024 tukutane katika ukumbi wa mkuu wa mkoa, na mkuu wetu wa mkoa wa Arusha ndiye atakuwa mgeni rasmi, lakini tutakuwa na mgeni maalum ambaye atazindua zoezi la uchangiaji damu nchi nzima, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Shehe Daktari Musa Salum, ambaye tutakuwa pamoja naye katika zoezi zima. Naomba kuwakaribisha, naomba tushiriki katika yale mambo ya kijamii, na kupitia hayo Mungu hataacha kutubariki. Zoezi hili sisi viongozi wa dini kupitia Jumuiya ya Maridhiano na Amani, kwa sababu tunaendea sasa Maridhiano Day ya tarehe 6 mwezi wa 3 mkoani Mbeya, ambayo tunatazamia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye atakayekuwa mgeni rasmi. Sisi tumedhamiria kuchangia kuhamasisha zoezi la uchangiaji damu nchi nzima, lakini pia zoezi la utunzaji wa mazingira nchi nzima. Tarehe 18 tunafanya uzinduzi wilayani Simanjiro kwenye zoezi la uoteshaji miti, na tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro, mwenyekiti wa halmashauri ya Simanjiro, uongozi wa kata ya Shambarai ambapo ndiko zoezi litafanyika, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Simanjiro. Tumepata ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo tuna mazoezi mawili ambayo tunahamasisha jamii na viongozi wa dini tushiriki pamoja nchi nzima, zoezi la uchangiaji damu, lakini pia zoezi la utunzaji wa mazingira.
Kwa majina mimi naitwa Shekhe Hussein Saidi Ijunje, ni shekhe wa wilaya hapa Arusha jiji. Hapa nipo kwenye ofisi ya maridhiano taifa na mkoa wa Arusha. Mimi nataka niwaombe ndugu zangu wote kwamba patakuwa na tukio kubwa. Tukio hili ni kwa ajili ya sadaka ya damu. Tukio hili litafanyika tarehe 20 mwezi wa kwanza 2024 katika ukumbi wa mkuu wetu wa mkoa. Tukio hili litajumuisha viongozi wote wa dini kwa ajili ya uchangiaji wa damu salama. Tunakuombeni ndugu zangu, damu ni kitu muhimu sana kwa mwanadamu, na umuhimu wake ni pale ambapo atapatikana mgonjwa wako anaumwa na hana damu, Saa ile utajua umuhimu wa damu. Hospitali yetu ya Mount Meru haina damu, hivyo tunakuombeeni basi jitokezeni kwa wingi katika kuzindua au uzinduzi huo utakaofanyika katika ofisi ya mkuu wa mkoa tarehe tuliyoitaja, na itakuwa ni siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi. Damu, ndugu zangu, haina kabila, haina dini, haina dhehebu, haina taasisi. Damu inamfaa mwanadamu yoyote, awe ana dini au hana dini, anahitaji damu. Hivyo tunakuombeni, hebu siku hiyo kila moja alione hilo, alichukulia kama ndi ndugu yake ameumwa tayari, yuko Mount Meru anahitaji damu. Vipi angelikuwa na haha kuhangaika kuitafuta damu? Lakini tukija kwa pamoja tukatoa damu, itawasaidia wenzetu na tunapata thawabu mbele ya Mola wetu, kwa sababu ukitoa damu mwenzako akaenda kutibiwa akapona, wewe unaandikiwa thawabu. Kwa nini tuzikose thawabu hizo? Hebu tujitahidi basi siku hiyo ambaye tumeitaja siku ya Jumamosi tarehe 20 mwezi wa kwanza 2024, ili mjitokeze kwa wingi kabisa, mabibi, mabwana, mashehe, maustazi, maimamu, walimu, kina mama wote, jumuiya zote zile, tunakuombeni sana siku hiyo, jitokezeni kwa ajili ya kutoa damu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Fatuma Hassan Ababa, mimi ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Kina Mama wa Kiislamu mkoa wa Arusha. Naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kwenye kikao hiki kizuri kwenye ofisi ya katibu wetu mkuu wa maridhiano taifa. Ama kwa hakika nimefurahi kwa kwenye kikao hiki cha kuhamasisha wananchi wachangie damu. Damu ni muhimu sana, ni muhimu, ni muhimu. Nikiongea hivi naongea kwa uchungu, lakini simtoe Mwenyezi Mungu shukurani. Mke wa mjukuu wangu alifariki katika kujifungua, kukosa damu kwenye hospitali ilikuwepo. Kwa hiyo mimi nawahamasisha wananchi wote, akina mama wenzangu mnaonisikiliza katika wilaya zetu zote, najua nyinyi ni jeshi kubwa. Tulishakuja Makiba mkatuchangia damu nyingi bila kusita, naomba msisite tena, tu waangalie waathirika watakao kiathirika wapate pia damu, kwa sababu ukichangia damu haimsaidii mtu mmoja, inamsaidia wakwako na mwingine na mwingine. Mwisho wa siku sisi tunataka thawabu ya kuchangia hizi damu ili wote wanapata na matatizo ya kuongezeko la damu wapate. Mimi kwa ujumla nimeshawahamasisha uongozi wa bodaboda na uongozi wote mtaani kwangu, nikiwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, na wote wameniitikia. Kule Krokon wote wafanyabiashara wote wamekubali. Nina imani sisi wote tunataka thawabu, na thawabu hii haimkidhi mtu mmoja wala dini moja wala rangi moja. Ni sisi wote kama binadamu, kama Watanzania, kama walengwa wote wa kusaidia jamii. Maana maridhiano, jumuiya maridhiano ni kutafuta amani na kutafuta thawabu. Thawabu tunazipata kwa kutenda mema, na mwisho yote Mwenyezi Mungu anampenda yote mwenye kutenda wema kwa vyovyote vile, iwe kwa damu, iwe kuna kwa kingine chochote.
Jina langu naitwa Amani Olaigwana, ni Amani Karaine Lukumai, ni katibu mkuu wa viongozi wa kimila Tanzania, na niko hapa katika mkutano huu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Arusha kuwahimiza watu wote hasa wafugaji kuchangia damu inapofikia tarehe 20 mwezi huu saa 3 kwenye ofisi na ukumbi wa mkuu wa mkoa, kujitokeza kwa wingi, kwa sababu damu ni uhai wa mtu na sote tuna wagonjwa, tunapata wagonjwa, wako wa ajali mbalimbali, wako watoto, wako kina mama wanaojifungua, wanahitaji msaada wetu. Kwa hiyo tunawahimiza sana kujitokeza siku hiyo, tushiriki kwa umoja wetu kuokoa maisha ya wenzetu, hasa katika mkoa wetu. Tutakuwepo na mkuu wa mkoa na viongozi wa mbalimbali wa dini mbalimbali, Waislamu watakuwepo, Wakristo watakuwepo, na sisi watu wa mila na desturi tushiriki pamoja, na kwa pamoja tunaweza. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naitwa Mchungaji Sadiki Kinanga, ni mjumbe wa CPCT au Baraza la Makanisa ya Kipentekoste katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa CPCT mkoa wa Arusha, Askofu Ayubu Muna, amenielekeza nitoe tangazo hili au taarifa hii.
Ya kwamba siku ya tarehe 20, siku ya Jumamosi ya mwezi huu wa kwanza, kutakuwa na tukio kubwa kabisa la kumpa Mungu utukufu la kuchangia damu salama kwenye hospitali yetu za Tanzania, haswa mkoa wa Arusha. Lakini tukio litafanyika kwenye ukumbi wa mkuu wa mkoa wetu wa Arusha. Tunaomba sana maaskofu, wachungaji na waumini wote tushiriki kwa pamoja ili kutoa damu salama, kuokoa watu ambao wako kwenye changamoto ya mkini kukosa damu, wamama wajawazito kwenda kujifungua, na watu wengine wamepata ajali, wanatafuta damu wanakosa. Lakini sisi kwa kuwa Mungu ametupa neema na kibali cha mwaka 2024, kwa pamoja tushiriki, tutoe damu ili tuweze kuwasaidia na wengine ambao hawajiwezi. Asante na Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.